Aha, Misha anasema naomba unijibu mam. Mimi niko na mwaka na miezi 6 nilikuwa nikiosha choo kutumia miswaki ya choo. Juzi akaniambia nitumie mswaki nikate gunia nitie mkono kwa shimo. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. You go to my profile, click there where you see the word phone, that is my number. Click the word phone, itakuleta kwa WhatsApp yangu direct. Ama email, you can write email to me, I will just read. So I'm answering this question because this is one way I interact with my fans and it makes me feel good. So kuna mwanadada wetu anasema alikuwa anaosha choo akitumia miswaki ya choo. Ninajua kuna watu hawajawahi, sometimes nimeamua tu kujibu hii question juu ameniambia nijibu pia nifunze watu wengine. Tuseme kuna miswaki ya choo ni kama tu brush yetu ya kawaida ya meno. So anakuambia unaoshanga tu choo. Kuna wenye wanapewa zile kidogo because niko na tu videos kidogo kidogo watu wamenitumia like hii ni tuseme hii ni tile ya choo. So unaambiwa chukua hiyo brush ya meno. Sijui kama ni brush yangu iko mbali. Sasa ati unachukua hiyo brush ya meno, mtu amemwaga flash, amemwaga Clorox, anakuambia usugue hapa aka kalaini ka tile. Ka tile unasugua ndio ukuwe safi, then baadaye ndio unaosha na brush kubwa sasa. Hasira yangu inataka kupanda lakini lazima nijicontrol. Unajua saa zingine kuna wamama wengine ni wabaya. Roho safi, let me say like that. Kuna wamama wengine ni wabaya. Mtu anakufanyisha kazi ingine uelewi. Sasa ameenda to an extent ya kumwambia sasa akate gunia. Akate gunia, aingize mkono kwenda kwa choo, asugue. Nataka kukukumbusha kuwa my sister, ukionyesha Mwarabu unaweza fanya. Wewe unasikia, ukimwonyesha unaweza fanya. Usifike njiani ukakatae. Huyu amekaa miezi 6, ameosha mwaka na miezi 6. Umeosha choo na brush na miswaki ya choo. Umesafisha, ameona hujaridhika. Like hii patience yetu ndio inafanya watu wanatuona kama wanatubeba ufala. So juu aliona ulikuwa unatumia brush, sasa anataka juu the last 6 months zinakuanga challenging pia, anataka kukumisuse properly. Ukatae. Mwambie utaweza kuingiza mkono kwa shimo ya choo, anunue brush. Anunue brush ya choo yenyewe, usugue nayo. Unasikia dada? Hii story ya kusema mtu anakuambia ukipatwa na infection hata ataka kunini, wewe utaendelea kuumia na atakuambia atakununulia gloves, akwambie kata nayo kitunguu. Like yani hao watu hawaeleweki, but kuna vitu zingine unafaa kusimama useme siwezi kukata gunia nikaingize nayo mkono kwa shimo ya choo, mimi ni binadamu. Remind her. Maybe saa zingine amekuweka kwa category ya animals. Mwambie mimi ni binadamu, siwezi kata gunia niingize nayo mkono kwa shimo. So vile ulikuwa unasikia, na kuna mwingine ule mwenye alinionyesha pia, yeye alikuwa amebakisha some few months amalize contract, ananiambia ati mimi sijawahi osha na mswaki, akanionyesha brush ya meno ati sasa ndiye anasugua nayo tiles. Nikamwambia hiyo ni upuzi, hujawahi kufanya, umebakisha 4 months, umepewa mswaki uanze kuosha nayo tiles. That is a punishment. Utaosha aje na brush ya meno kwa floor mpaka ukamaliza, hata kama ni choo kidogo? Kuna mambo mengine watu wanafanyiwangwa mpaka ukiambiwa unasikia vibaya. Mimi inaniuma. I do listen to these ladies but mkataze, uwezi osha na gunia, akupee brush. Mimi nilikuwa naoshanga na brush na mwaga na maji mingi, nikakuja nikaambiwa hapa unachukua duster, unachukua duster unafinya, unaosha nayo hiyo choo inakuwa safi. That is why mimi naheshimu watu wenye wanafanya kazi Gulf. The work they go, what they do, the type of work they do.
Mtu anajinyamazia tu, anasema bora pesa. But sometimes itafika mahali uchoke. But I want to remind you, don't give up. This is just a stepping stone. Hii ni stepping stone ya kukuonyesha your future. Huendi kuishi hapo forever, but mambo ya kuingiza gunia wachana nayo, mkataze. Mkataze because hujawahi kuwa unafanya, uko unafanya. So you have a right to say no. Ni kitu hujawahi fanya na you are not ready to do. Okay? Na niliona watu wengine like hao mabosses, wakati unafanya usafi unatumia Clorox sawa, then anakuja anamwaga flash. Na ujue flash huwezi mix na Clorox, is very dangerous. Ni kitu ita affect afya yako. Ama saa zingine mtu anakuja anamwaga flash alafu anakufungia ndani. Ukitoka kutumia flash hakikisha umekunywa maziwa, at least itoe hiyo sumu, kwa sababu ni kitu ingine iko very strong na ni health wise is not okay. Inaweza kukuaffect. Kuna watu wengine wakitumia hiyo flash ukitoka unasikia kizunguzungu. Hakikisha umekunywa maziwa. Na tena ama bosi wako amekwambia we mwenyewe utumie hiyo flash, usiweke mingi, kwa sababu ni kitu ingine iko very strong na itaweza athiri afya yako vibaya sana. So hii mambo ya kukata gunia uingishe mkono kwa shimo, sister, is a no. Just say you are not ready to do it. Unajua hao wamama wanatafutanga like umemfanyia kazi vizuri hiyo siku yote, umeosha hiyo choo na mswaki, hajakupata, anakutafutia tu. Hao ni wamama wako frustrated na maisha. So wanatakanga mtu ana imagine kitu yenye hawezi fanya ye mwenyewe. Ana imagine like nitaambia Debra this is maid, amekuja hapa analipwa pesa na mzee wangu, nitamwambia afanye and she must do it, okay? So unaweza kukataa. So ni excuse anakutafutia ya uchokozi. Hao wamama wako frustrated, wanakujanga wanamwaga unnecessary anger to the wrong people, na hao ni maids. So mwambie mimi siwezi kata gunia. Mwambie hapana, siwezi kata gunia nikaingiza mkono. Like jiongelele, learn to speak for yourself. Juu ni wewe uko pale. Na kama hujawahi osha na hiyo mswaki ya choo, hizi brush ndogo unaweza pewa, ni hizi za meno kawaida, unapewa, unaambiwa sugua nayo kwa laini za tiles. Pia vile utaonyesha boss ndiye atakuwa na kubeba. Akiona you are not willing atawachana na wewe. Vitu anakuambia ni zenye aliwatch kwa TikTok ama aliwatch kwa YouTube na anataka kupractice wewe. So anaona it is easier kukutumia vile anataka, akuambie fanya hii, fanya hili, fanya lile. So maybe ni kitu amewatch tu TikTok, ameona mtu amekata gunia anaingisha mkono anaosha. Ah ah. Ah ah. Hiyo nimekataa, usikubali, kataa. You have a right to speak for yourself. Thank you.